Mwenye jengo hawezi kukosa kujulikana, tunamjua na mmoja wao ameshatiwa nguvuni na jeshi la polisi, kwa sababu ni swali la kiuchunguzi. Watatoa taarifa vizuri ili tusiharibu uchunguzi. Kuna maswali mengi ya kutaka kujua jengo hili alikuwa wanafanya shughuli gani, walitaka kufanya nini, vyote hivyo ni swala la kiuchunguzi na polisi wakiwa tayari watatoa taarifa. Lakini niwathibitishie tu kwamba Watanzania, serikali haiwezi kushindwa kumjua Mtanzania yuko wapi. Kwa hiyo tuwe na amani na majibu yatapatikana. Na hata hivyo tujue tu tume iliyoundwa, kamati ya uchunguzi imeshaanza kazi. Hata kabla mjaja hapo, wengine walikuwa wanachukua sampuli ya baadhi ya vitu vilivyotumika katika ujenzi, na wenyewe wakiwa tayari, tusiharibu zoezi la uchunguzi, tuwape wafanye nafasi, wakiwa tayari watatueleza.
Kuhusu usalama wa mali ambazo za wafanyabiashara wao wa pembeni, labda mnajihakikishia vipi kwamba watakaorudi leo au watakaoanza kurejea leo watakuwa ndio wafanyabiashara halisi sasa kwenye zile meza ambazo tunaziona pembeni?
Asante. Kwanza niwashukuru sana kwa niaba ya serikali wafanyabiashara na vyama vyao vyote. Nadhani nilisema mwanzoni wakati tunaanza, hakuna kipindi.